Sio kila mwana maombi ataolewa. Unaweza ukaomba Bwana nipe mume, kumbe unaombea wengine wapate mume. Na ndio maana Mungu wetu ni baba yetu, sio baba yako. Kuna wakati maombi yako yananufaisha wengine, sio wewe peke yako. Sasa Eliya anaambiwa, nataka nikufundishe kwamba mimi ni Mungu ambaye ninafanya kazi tofauti na unavyodhani. Hili neno tunalipata wapi? Anaambiwa hivi, kajifiche karibu na kijito cha Kerithi. Muda ungeruhusu ningekwambia historia ya kijito cha Kerithi. Ilikuwa ni kijito cha ilikuwa ni season, ni seasonal river. Ni mto, ni kijito cha msimu. Yes, Mungu akubariki. Ni kijito cha msimu. Mvua isiponyesha kijito kinakauka. Lakini kulikuwa na mito kama Yordani, mito ambayo haikauki ndani ya mwaka mmoja, inaendelea. Sasa lakini Mungu hamwambii Eliya kajifiche katika kijito cha Yordani, anamwambia kajifiche katika kijito cha Kerithi. Kwa nini? Ili baada ya muda kile kijito kikauke, Eliya hamishe matumaini kwenye mto, apeleke matumaini kwa Mungu mleta mito katika jina la Bwana. Saa ifike tuhamishe matumaini katika mito tulionayo. There is a time watu tumeweka matumaini kwenye mito. Kuna wakati hata Mungu anaporuhusu magonjwa yaingie, jambo la kwanza tunaloliona ni mto. Tunasema mimi bima yangu ya afya ni kubwa sana, ni kubwa, wala sina wasiwasi. Mimi nina pesa kwenye akaunti zimo. Ndio maana Mungu anaruhusu ule ugonjwa unakupeleka mahali ambapo kuna mahali ambapo bima itakuandikia hauwezi tena kwenda mbele, na hata kama pesa unazo keshi, unaingia mahali ambapo madaktari wanakwambia tumejaribu kwa uwezo wetu, tumeshindikana, kamtafute Mungu wa mbinguni. Hapo ndipo akili ya mwanadamu inarudi, anakwambia kwa kweli, kwa mtindo huu natakiwa kumgeukia Mungu mleta afya, sio Mungu wa mito.